Hivi. Yesu Kristo amekufungua ndani mwangu. Yesu Kristo amenitumia ili akufungue. Alisema tutapona kwa kuamini. Amini hili neno tu, amini neno hili, utafunguliwa, umefunguliwa, umepona katika jina la Yesu. Uliye na upofu umefunguliwa. Uliye na uziwi umefunguliwa katika jina la Yesu. Mwenda wazimu umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu aliyeponya wazimu hawezi shindwa kukuponya wewe. Aliyeponya wenye kansa hawezi kushindwa kuponya wewe. Aliyeponya wenye ukoma hawezi kushindwa kuponya wewe. Aliyeponya wenye kifafa hawezi kushindwa kuponya wewe. Umepona na umekombolewa na umefunguliwa. Aliponya viwete hawezi shindwa kukuponya wewe. Utaondoka kwa hiyo wheelchair, utaondoka na kwa hiyo wheelchair, utatupa hizo crutches in the name of Jesus. Utafunguliwa na umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante, maana Mungu anakupenda. Wale ambao wangependa kufuatilia ujumbe huu, mnaingia katika mtandao wa YouTube, msearch Fruit of Life. Search jina Fruit of Life Christ Believers Ministry. Ukitumia Fruit of Life utanipata tu. Utapata mbele pameandikwa Pastor Stephen Situma. Fruit of Life, Pastor Stephen Situma. Mtandao wa YouTube. Mitandao mingine kama ya Facebook, ya YouTube, ya TikTok nilikuwepo, lakini sasa sipo. Nifuate katika mtandao wa YouTube. Nifuate katika mtandao wa YouTube, utanipata pale. Nifuate katika mtandao wa YouTube, utapata pale ujumbe wote. Comment pale, weka pale hitaji lolote. Iwapo kuna ombi lolote ama kuna mtu umefunguliwa, ingia katika mtandao wa YouTube, comment pale, sema ni hitaji gani unataka, tutaomba pamoja. Nitafute katika mtandao, tutaongea. Bado nitarudi tena niwaambie ujumbe wa Mungu na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji lolote unalohitaji, ingia kwenye comment section katika mtandao wa YouTube wa Fruit of Life, utapata ujumbe huu. Tuma pale ujumbe wako, tuma comment yako, tuma hitaji lako, nitalishughulikia. Sio mimi nitakuponya, sio mimi nitakubariki, sio mimi nitakuweka huru, sio mimi nitakuondolea kansa. Ni Mungu aliye ndani mwangu, ni Mungu anayetumika ndani mwangu ndiye atakuweka huru, na utakombolewa, utafunguliwa, utawekwa huru. Amini tu, amini tu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu, na utaamini tu na utapona. Usipoamini, kuna mtu mahali ataamini na atakombolewa tu, atafunguliwa tu ukipona au ukiona tu. Amini na utafunguliwa. Amini na utafunguliwa. Amini na utafunguliwa. Bwana asifiwe. Kuna wale labda ndani ya moyo wao, ndani ya moyo wao wangependa wamtolee Mwenyezi Mungu sadaka zao. Siku ya leo hatutatoa sadaka yoyote. Sisi wenyewe tufanyike kuwa sadaka katika madhabahu ya Mungu. Siku ya leo tufanyike kuwa sadaka kwa kutubu na kuomba. Siku ya leo hatutatoa sadaka. Siku ya leo unaomba mniwie radhi. Utoe tu moyo wako kuwa sadaka mbele za Mwenyezi Mungu. Moyo wako uwe sadaka mbele za Mwenyezi Mungu kwa kutubu na kuomba na kusali na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Natamani moyo wa mtu ufanyike kuwa sadaka. Natamani moyo wa mtu ufanyike kuwa sadaka. Natamani moyo wa mtu ufanyike kuwa sadaka kwa matumizi ya Injili. Moyo wa mtu ufanyike kuwa sadaka kwa kulikubali neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu liingie ndani mwako. Moyo wako ufanyike kuwa sadaka iliyo kuu. Hakuna sadaka iliyo tamana. Hakuna sadaka iliyo ya muhimu kama sadaka ya moyo, kama sadaka ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kama sadaka ya kumkubali Yesu Kristo. Siku ya leo hatutatoa sadaka ya mali, hatutatoa sadaka ya fedha, hatutatoa sadaka yoyote. Oh Jesus, tutamtolea Mungu sadaka moja ambayo ni ya imani. Sadaka ya imani itakayotolewa ni sadaka ya imani.
Itakayotolewa ni sadaka ya imani, sadaka ya moyo. Itolewe sasa hivi. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu Kristo aingie ndani mwako. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu Kristo atawale ndani ya moyo wako. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu Kristo akuongoze. Mtu wa Mungu, mkubali Yesu Kristo akutawale. Mtukubali Yesu Kristo akuongoze. Mkubali Yesu Kristo akupiganie. Mkubali Yesu Kristo akupiganie. Mkubali Yesu Kristo akutetee. Hiyo ndiyo sadaka muhimu ambayo ningependa mtolee Mungu masaa haya. Kubali tu jina la Mwenyezi Mungu, kubali tu nguvu za Mwenyezi Mungu, na hizo ndizo zitakuwa za manufaa. Sadaka hiyo italeta manufaa mbele yako, italeta manufaa maishani mwako. Natamani mtu wa Mungu akombolewe, natamani mtu wa Mungu afunguliwe, awekwe huru na atakasike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kila mmoja ambaye umekuwa ukifuatilia ujumbe huu. Asante kwa kila mmoja ambaye umeupokea ujumbe huu. Asante kwa kila mmoja ambaye umelipokea jina la Mwenyezi Mungu masaa haya. Asante kwa kila mmoja ambaye umekubali neema hii tawale ndani mwako. Asante kwa kila mmoja ambaye umekubali ujumbe wa Kristo utawale ndani mwako. Asante kwa kila mmoja ambaye umekubali nguvu za Mungu zikuongoze. Asante kwa kila mmoja ambaye umekubali ufunguliwe. Oh Jesus. Asante kwa kila mmoja ambaye umetakasika sasa hivi. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu akuongoze na kupiganie. Jumapili ya leo utakasike. Jumapili ya leo ufunguliwe. Jumapili ya leo uwe huru. Jumapili ya leo uwe huru. Jumapili ya leo ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Masaa haya na majira haya ufunguliwe na utakasike, ufunguliwe na uweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jumapili hii ya tarehe 15 mwezi wa 6 ufunguliwe na uwekwe huru. Jumapili hii ya tarehe 15 mwezi wa 6 ufunguliwe na uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ufunguliwe na uweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja twende mbele za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ambaye umekuwa unafuatilia ujumbe huu, nasema ni asante. Asante tena sana. Sababu ya muda umeenda sana. Saa imeenda. Ningependa tusimamie pale, tukomee pale. Tukutane tena masaa mengine. Tutangaze injili ya kukombolewa, injili ya uhai, injili ya uzima. Tuamini kwa ajili ya kufunga ibada ya siku ya leo. Mfalme Yesu, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa uwepo na nguvu zako. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa ibada hii. Tazama tumefika tamati, tunakutukuza maana wewe ni Mungu. Kila mwana wa madhabahu haya ambaye amekuwa pamoja nawe nasi katika mafundisho haya, Yesu ukamtakase, ukamfungue na ukamweke huru. Ukamtakase kwa nguvu zako, ukamtakase kwa mamlaka yako, ukamweke huru katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii ifanyike kwa ibada ya nguvu, ibada ya uponyaji, ibada ya uzima ndani ya watu wako, ibada ya uzima, ibada ya manufaa, ibada ya uponyaji tena. Kila atakayepokea ujumbe huu apokelewe na atakasike, yeye na nyumba yake, yeye na kazi ya mikono yake, yeye na watoto wake, yeye na ndoa yake, yeye na mume wake, yeye na mali yake, yeye na mifuko yake, yeye na fedha yake, yeye na mashamba yake, yeye na mimea yake, yeye na nyumba yake na kila chochote alicho nacho, Baba afunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfanye kuwa mwana wako, asiteseke tena, bali aishi kufunguliwa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii iwe ibada ya kufunguliwa kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii iwe ibada ya kufunguliwa juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii iwe ibada ya manufaa juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii iwe ibada ya uponyaji juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibada hii iwe ibada ya uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaweza. Uhimidiwe, uabudiwe na ukatende ishara zako.
Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. Asante. Mtu wa Mungu ubarikiwe, ufunguliwe na wewe uwe huru. Umekuwa nami mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Situma. Nimeokoka, Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na ninahubiri katika madhabahu ya Fruit of Life Christ Believers Ministry Church and Prayer Center. Nashukuru maana safari hii imeanza upya na tutaendelea na tutaendelea mpaka tufike nje ya Kanaani, mpaka tunyamasishe ufalme wa giza. Injili ya Mungu itawale kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Mungu anaweza. Mbarikiwe, mfunguliwe na muwe huru. Shalom.